Karibu sana mpendwa mfuatiliaji wa vipindi vya afya kutoka hapa Topten TV. Leo napenda tuulizane au tujifunze ipi ni njia nzuri, kula chakula kwa kutumia kijiko au kula chakula kwa kutumia mkono. Kipi ni kipi? Ipi ni njia bora au ni ipi njia nzuri zaidi kiafya? Tulio wengi sana siku hizi tunatumia vijiko. Tunafikiri kuwa vijiko ndio bora. Lakini leo nataka nikwambie kuwa mkono, kula chakula kwa kutumia mkono ni njia bora, sahihi na itakusaidia kuwa na afya bora kabisa. Kwa nini kula chakula kwa kutumia mkono ni vizuri sana? Unapokula chakula kwa kutumia mkono, digestion tunasema inaanza kutoka mkononi. Yaani ile unashika chakula chako hivi, tayari mwili unakuwa unajua kwa hiki chakula ni kigumu, hiki chakula ni laini, hiki chakula kiko vipi, kutoka umeshika kwenye mkono wako. Sasa utakapokuwa unapeleka mdomoni, mwili unakuwa tayari umeshajiandaa kukipokea kile chakula ambacho kilikuwa kimeshatambuliwa kutoka kwenye mkono. Lakini utakapokuwa unachukua chakula kwenye kijiko, mwili haujui kile chakula ni cha moto, kile chakula ni cha baridi, kile chakula ni kigumu. Ile digestion inaanza kujulikana kutoka mdomoni. Alafu kwa tukio baya wewe unakuwa ni mzito kutafuna. Yaani unatafuna mara mbili mara tatu unameza. Inakuwa sio sawa sawa kabisa. Kwa hiyo kula kwa mkono wako, utakapoweka mdomoni chakula chako, kitafune kwa muda mrefu. Yaani tafuna chakula angalau mara 20 au zaidi. Tafuna tu. Ndio maana zamani tulikuwa tunakatazwa hakuna kuongea ongea wakati wa kula. Au leo unakuta wataalamu wanakushauri usile chakula wakati unaangalia TV. Unaona? Tulio wengi hatuelewagi kwa nini tunapewa hizo maneno. Kwa nini mimi nisiangalie TV wakati nakula chakula? Kwa nini nisiongeongee wakati wa kula? Tunataka uconcentrate na kula. Yaani akili yako, mawazo yako yote yawe kwenye sahani ya chakula unachokula. Ile inasaidia mfumo mzuri wa kumeng'enya chakula chako. Kama utakuwa unakula na mkono, tayari mwili umeshatambua kuwa chakula na kinachokuja ni kikavu. Kwa hiyo circulation ya mate itakuwa nzuri hapo mdomoni. Tayari utakapoweka chakula mdomoni, mate yatakuwa ni ya kutosha. Kitaanza kuvunjwa vunjwa pale kwa wewe jinsi unavyotafuna. Kadri unavyozidi kutafuna tayari kinaingia tumboni, mwili ukiwa unajua kuwa chakula kinachokuja ni kigumu, chakula kinachokuja ni nyama laini sana, ni kitu fulani, ni mafuta. Tayari mwili unajiandaa huko ndani kupokea kile chakula. Kwa hiyo stage kwa stage, step kwa step, mwili unakuwa unafahamu hapa nifanye hivi, hiki kitokee hiki, hiki kitokee kile. Kwa hiyo kula na mkono ni jambo jema zaidi kuliko kula na kijiko. Kwa hiyo kama umezoea kula na kijiko, anza kujizoeza leo kula kwa kutumia mkono. Utaona unakuwa na afya njema zaidi, utaona chakula kinakuwa kina manufaa mengi zaidi kwenye mwili wako kuliko kula na kijiko. Hope umeweza kunielewa vizuri. Lakini sasa wakati unatumia au unakula kwa mkono, hakikisha mkono wako ni safi na salama. Yaani usio umeshika vitu vya ovyo ovyo alafu tena unakula chakula. Inaweza ikasababisha chakula kikawa contaminated, yani chakula kikapata vijidudu. Kama chakula kitapata vijidudu, utajikuta sasa mbona tumbo linauma au hivi. Ndio maana nashauri unawe mikono yako vizuri kwa maji safi, maji mengi, nawa vizuri, alafu kula chakula chako kwa amani kabisa. Kwa uwezo wa Mungu utaona mambo yamekaa vizuri. Hope umeweza kunielewa vizuri. Mpaka kipindi kingine, nakupenda sana na kutakia wakati mwema. Karibu sana hapa Topten TV.